Lakini bado inatupa hope kwamba michezo 22 ambayo imebakia, ambayo tuseme ni alama 66, tunazitafuta kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa wa ligi ambao tumeupania siku nyingi. Unajua tuna miaka 3 tuna ukame, hatujapata kombe la NBC Premier League. Kwa this time around tunahitaji walau tupate kikombe cha NBC Premier League, lakini tuwe mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Haya ndio malengo ambayo sisi tunayo msimu huu.
Kwa namna kikosi chenu mlivyokiona, hiyo nafasi ya kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika mnaiona?
Mimi naiona kwa sababu pia umewasikia mwalimu Fadlu Davids amesema kuna maboresho kidogo atayafanya kwenye dirisha dogo. Ataongeza baadhi ya watu. Kama unajua sasa hivi Elie Mpanzu tayari ameshatua nchini, mchezaji wetu tayari na tunaye mazoezi na anafanya mazoezi kila siku, anajiandaa kwa ajili ya group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini bado mwalimu amesema ataongeza kiungo mshambuliaji, maana yake Said Ten, maana yake bado pia mwalimu amesema ataongeza winga mwingine, maana yake ile swala la Philippe Kizumbi inawezekana pia katua. Lakini upande wa pili umesikia Pacome Zouzoua amekataa kusaini mkataba mpya. Kwa na Simba unasikia wanaanza kumnyepia nyepia waweze kumsainisha kuja ndani ya klabu ya Simba, maana yake ofa ambayo wanaitaka wanaweza wakaitimiza. Lakini pia kuna swala la Faisal Abdallah Toto mpaka dakika hii na Azam ni kizungumkuti. Azam amemshawishi sana mpaka juzi wameanza kumpost. Umeona mpaka juzi wameanza kumpost. Wanampost mpost yote wanamshawishi, lakini dogo amesema subirini kwanza. Subirini kwanza kwa sababu kuna kitu kinakuja hapo mbele. Kwa hiyo inawezekana msimu ujao kama sio dirisha dogo dirisha kubwa, tukawa wachezaji wote hao tunaowasema wakawepo wote na klabu ya Simba, of which inaweza ikatusaidia kuwa na kikosi bora ambacho kinaweza katoa changamoto chanya huko kwenye CAF competition. Ukiangalia wapinzani wetu watatu tunaopangwa, hiyo timu kutoka Tunisia na hiyo Algeria pamoja na hiyo Bravos kutoka Angola, hawana uzito mkubwa kiasi hicho. Unajua kwa vilabu 16 ambavyo vimeingia kwenye ligi ya mabingwa, kwenye kombe la shirikisho, Simba ni timu ya pili kwa ubora kwenye CAF ranking baada ya Zamalek inafuata klabu ya Simba, unaelewa? Kwa hiyo hatuna haja ya kuhofia kwa sababu tumeshacheza na majanti wakubwa barani Afrika, tumeshacheza na National Ahly kuna ubora wake tukaweza kumbiti hapa nyumbani tukafungwa away, tushatoa naye draw hapa tukatoa naye draw kwake, tushacheza na Wydad Casablanca akatufunga goli moja kwake hapa tukampiga bao mbili. Tumeshacheza na majanti wakubwa wengi zaidi ya hawa ambao tumepanga nao. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogofya au ya kuokopa kuelekea kwenye group stage ya CAF Competition Cup ambayo inaanza tarehe 27 mwezi Novemba, mwezi ujao. Kwa hiyo binafsi naiona Simba ikitoboa group hilo na kwenda robo finali, na robo finali ikienda kama tutaongoza kundi, maana yake tutapangwa na mtu wa nafasi ya pili kwenye kundi linalofuata, possibility ya kwenda nusu finali ipo. Tukifika nusu finali, possibility ya kwenda finali ipo, na ukiwa tunafika finali, maana yake tuna uwezo wa kuchukua ile kombe la shirikisho barani Afrika.
Tumesikia makocha timu zote wakilalamika kuhusiana na ratiba. Tumemsikia David Fadlu, lakini pia tumemsikia Miguel Angel Gamondi. Unasema ratiba imebana sana. Kwako una nini la kuambia makocha? Lakini pia Gamondi amezungumza kuhusiana na issue ya viwanja, amelalamika viwanja sio rafiki.
Gamondi ameambiwa na uongozi wake kwamba aanze na yeye kutengeneza lawama ili awasaidie marefali ambao sisi tunawalalamikia, awasaidie TFF na bodi ya ligi ambao sisi tunawalalamikia. Kwa hiyo ni mpango mkakati ambao Gamondi kaambiwa na viongozi wake kwamba alalamike kama kocha. Alikuwa na uwezo, alikuwa sio matakwa yake ya kulalamika. Kwa hiyo anafanya vile ili kubalance story kwamba Simba tunatoa malalamiko kwa makocha na marefali na bodi ya ligi, na wao Yanga wanatoa malalamiko kwa nani? Kwa the same situation, unaelewa? Kwa hiyo ni mpango mkakati umepangwa. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Operation yetu kataa wahuni bado inaendelea. Kataa wahuni kwenye mpira wa miguu, kataa wahuni kwenye bodi ya ligi, kataa wahuni kwenye TFF, kataa wahuni kwenye chama cha waamuzi, yani wale waamuzi wahuni wahuni kama kina Kayoko ambao hawawezi kuzingatia sheria 17. Operation yetu sisi inaendelea, iko pale pale. Maneno ya Gamondi siwezi kutoa mchezo naye, kile ni kimvuli tu ambacho yeye hasa analalamika nini wakati ushindi anaandaliwa. Matokeo yanaandaliwa, analipwa vizuri dola 12,000 almost milioni 27 kwa mwezi. Gamondi analipwa kila mwezi, ameshajua wachezaji wazuri, wanalipwa mishahara mizuri, lakini bado viongozi wake wanamtengenezea matokeo, anapata matokeo. Kwa hiyo analalamika nini?
Viwanja si vibovu.
Viwanja Yanga hata acheze juu ya mawe atashinda tu, kwa sababu tayari falsafa iliyopo na mpango uliopo na Yanga ishinde. Unaelewa? Yaani Yanga akicheza juu ya mawe, unafahamu yale mawe pale Mwanza pale, yale mawe yale Yanga akicheza pale na wakiwa pungufu hata wachezaji wanne. Yaani timu kwa mfano labda Pamba Jiji na wachezaji 11, Yanga wachezaji wanne wacheze juu ya mawe, bado Yanga itashinda kwa sababu Pamba Jiji atafunge bao tano, hasiwezi kukubaliwa, refa atakataa. Yanga akifunga bao moja atapewa. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga hata acheze hewani kwenye maji bado atakuwa mshindi tu kwa mpango wakati ambao wanao.
Kwa Gamondi issue ya viwanja ni mtego.
Ni mtego huo katengeneza. Yaani tuseme anajikosha, hamna lolote pale. Yaani anaongea vile ili ionekane kwamba matokeo anayoyapata naye kocha amelalamika. Sio kweli. Goli ya juzi umeliona.
Baleke yuko kwenye offside position. Alijausha na gusa na mpira kwenda kwa Baleke na score, refa anaweka katikati. Ni mpango kakati kwamba Yanga lazima ashinde kila game. Kwa sasa kwa staili hiyo analalamika nini? Hana haki ya kulalamika. Yaani namshangaa sana. Hao wanamtuma si vipi? Yaani unajua viongozi wa Yanga bwana, basi tuache, lakini kimsingi wao ndio wamwagiza aseme vile ili ionekane kwamba watu tunalalamika, ni Simba wanalalamika na Yanga wanalalamika. Unaelewa vizuri? Kumbe ile ndanganya toto yani kuwafunika watu macho, unaelewa vizuri? Lakini kiukweli kwamba hawalalamiki, pao wanalalamika wanachekea chooni. Unaelewa vizuri? Lakini uhalisia na ukweli unaojua kwamba Yanga hawezi kushinda kuifunga Simba bila michongo, bila goli la mchongo, na Yanga hawezi kuifunga Simba bila mapambano ya nje ya uwanja, yaani bila mazingira ya kutengeneza nje ya uwanja. Yanga anamfunga Simba ameandaa waandishi waandishi samani waandishi. Yanga anamfunga Simba ameandaa marefali kama kina Kayoko kumpa matokeo. Ndio Yanga anamfunga Simba. Yanga anakuambia ngadu tu ngadu, hana ubora huo. Wapo Simba hata Ken Gold pale. Djigui Diarra kafunga goli imemzunguka, kasimama katikati ya goal line, katikati ya goal line. Mpira umemzunguka Djigui Diarra, ukarudi ndani, refa akamwambia sio goli hiyo wewe. Sio goli. Wewe uliona? Uongo.